Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Huu ni mwendelezo wa mazungumzo ambayo yameweza kutokea mnamo siku ya Jumatatu tarehe ni 11 mwezi wa 3 mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wakenya sote tunajua kwamba Mheshimiwa Raila Odinga yuko njiani kuelekea upande wa African Union kuweza kugombea kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika, na sheria ambayo ameweza kupewa ni kwamba aweze kuresign kutoka kwa ulingo wa siasa za hapa nchini. Wakenya wengi wamekuwa wakisapoti hili na viongozi wengine wakilipinga. Kuna viongozi kama vile Kimani Ichung'wah ameweza kupotea kabisa, hajulikani iwapo yuko kwenye serikali, kwa sababu bila ya Raila Odinga kuzungumza, Kimani Ichung'wah hawezi akapata ajenda ya kuweza kuwaambia Wakenya. Unaniona mtazamaji wangu? So Moses Kuria yeye kama mtu ambaye anatabiri mambo ambaye yanatokea hapa nchini ameweza kuwashangaza Wakenya pamoja na William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza kwa kuweza kutabiri kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi ambapo atakuwa anaelekea upande wa African Union. Moses Kuria alikuwa upande wa kituo cha Spice FM mnamo siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi ni wa 3 mwaka 2024, mahala ambapo aliweza kualikwa kusimulia na kuhadithia mbona wafanyakazi wa serikali kama vile mawaziri, magavana, wabunge wanakuwa underperforming licha kwamba wako na kila resources. Katika harakati yake ya kuexplain Kuria, kipindi ambapo alikuwa anamalizia, watangazaji wa Spice FM wakaweza kumuuliza kama yeye mtu ambaye anatabiri na mambo yanatokea, anaweza katabiri nini kuhusiana na siasa za hapa nchini. Kuria cha kushangaza aliweza kusema kwamba baba is not going anywhere, yaani baba haendi mahali, kumaanisha 2027 baba atakuwa kwenye debe, na hii itakuwa ni habari mbaya kwake William Samoei Ruto ambaye amekuwa akisukuma Raila Odinga aweze kuondoka katika ulingo wa siasa kwa sababu ameweza kugundua kwamba Wakenya wameweza kumkataa. Kuria aliweza kutuambia kwamba ana support Raila Odinga aweze kushinda kile kiti cha African Union kwa sababu Raila Odinga anaonekana kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kuleta maendeleo katika kanda la Afrika. Vile vile itakuwa ni faida kwa Kenya kwa sababu mtu ambaye atakuja kukua chairman atatoka nchini Kenya. But Bwana Moses Kuria aliweza kutuambia hivi, Raila Odinga was not born to be a African Union chairperson. He was born to be a leader in Kenya. Akatueleza kwamba Raila Odinga ataenda afanya kazi for only 2 years upande wa African Union, kisha aweza kurudi hapa nchini na atakuwa kwenye debe ya mwaka 2027. Hilo Mheshimiwa Odinga yeye peke yake amekuwa akiwaambia Wakenya kwamba I'm not going anywhere, mkinihitaji nitakuwa karibu. Umeweza kuniona mtazamaji wangu? Amekuwa akiwaambia Wakenya kwamba mkinihitaji nitakuwa karibu. William Ruto hajakuwa akisupport Raila Odinga fully aende pale aende kushinda kiti. Raila Odinga amekuwa akipewa support na William Ruto kwamba aweze kuondoka katika ulingo wa siasa za hapa nchini, aelekee AUC, aweze kumpea muda hapa nchini kwa sababu ameona kwamba ground imebadilika. 2027 itakuwa ni vigumu aweze kushinda kiti cha urais kutokana na kwamba Wakenya wameweza kukata tamaa na uongozi wake. Vile vile Wakenya ama wabunge wa Kenya Kwanza kina Gladys Boss Shollei wamekuwa wakisema kwamba waache Raila atoka hapa nchini, apee William Ruto muda apumue. Unanielewa mtazamaji wangu? Kitendo hichi cha Moses Kuria kuweza kuzungumza kwamba Raila is not going anywhere kimekuwa welcomed na Wakenya vizuri kabisa. Wakenya wameweza kupiga makofi kwa kuweza kutabiriwa kwamba Raila Odinga haendi mahali, na ninakuomba uweze kusikiliza ikanda yake Moses Kuria jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, alafu niweze kukueleza sababu ambazo zimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuchangamkia hatua hii na kusema kwamba let Baba go nowhere.
Mheshimiwa, thank you very much for joining us. People are saying we can't let you go.
Thank you.
You said you have a prophecy. You have 2 minutes.
2 minutes.
Prophesy. Where do you see our politics going?
I have seen a lot of people misapply themselves, and particularly on this issue of now that my good friend Raila Odinga is headed to the AU. And I'm supporting really Raila Odinga to the AU because East Africans were not doing very well in terms of global Pan-African leadership. Not at AU, not at our Pan-African financial institutions. African Development Bank, my good friend Adesina, Nigeria. Afrexim Bank, the big money people who get money at very concessional rates. Professor Olamma, my friend from Nigeria. Africa Finance Corporation, Mr. Sumaila from Nigeria. So, by the way, two things we have to get this year is East Africa. We must get AUC and we must get African Development Bank because Dr.
AU Commission.
Adesina's term come to an end in May in 2025. In May, they have an AGM here in Kenya. And Kenya, we are preparing to put a bid. So to have representation of people of the caliber of Raila Odinga in AU is paramount, good for us, good for our politics, good for the place of East Africa. And we will do everything possible to ensure he gets that position. The only problem is that people who have got no bearing of history, they think that Baba is going anywhere. Baba is coming back.
What do you mean?
He will do 2 years.
2027, he'll be on the ballot.
Oh, yes. Yes.
Why?
In fact, I think the t-shirts are ready.
Why do you think so?
Baba is feeling time. These medias are not very easy. So for him to get something productive to do, it's good instead of wasting a good brain.
Why would he want to come back?
Who?
Baba.
Why?
Why would he want to come back?
Because he was not born to be chairman of AUC. He was born to be a politician in national politics.
Okay.
It's like you make me.
Do you think Ruto is aware?
It's like you make me now. Who?
Ruto, the president.
I think the president is doing something from the bottom, genuineness of his heart, and I don't think he's tying this to whatever Raila wants to do with his life. You know, I don't think he's asking what do you want to do with your life. I think he's doing it genuinely. But I've just seen some other, let me call it amateurs, trying to think that Baba is going anywhere. Baba will be on the ballot. And if this time, he's going to call it short and maybe give it to another East African to finish for him, Kikwete, as he takes care of some urgent business.
Does he stand a chance of beating you in 2027?
In Kenya.
Well, let's say there's going to be a contest. Baba has always his constituencies. He always has his constituency. And it's not the first time he's having a rematch. He had a rematch with Uhuru Kenyatta. Let me just say that a contest with Baba is always a very interesting contest, and a contest you cannot write away and wish away.
Indeed.
Put it down somewhere.
I think mtazamaji wangu umeweza kusikia Wakenya kama vile ukiweza kuangalia Ann Asupa akasema kwamba Moses Kuria the truthful man. Kuna wengine waliweza kusema kwamba truth be told. Raila was not born to be a chairman. He was born to be a president. Unasikia mtazamaji wangu? Aha. Faye James akasema kwamba truthful man, Kuria is a truthful man and he has also prophesied. Tunataka kuweza kuona iwapo Raila Odinga atarudi hapa nchini. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuchangamkia hili? Kabla tujaweza kuangalia hilo, tafadhali kama ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii. Vile vile mtazamaji wangu, tulikuwa tunaendelea na challenge ya kuweza kuchangia Mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea toka nyumba kadogo, na tuliweza kufanya ili kutokana na kwamba Mama Monica hana uwezo, Mama Monica ni mgonjwa, Mama Monica yuko na watoto wanne, Mama Monica yeye ndio kila kitu kwa ile nyumba yake, licha kwamba yeye ni mgeni, yani licha kwamba yeye ni mgonjwa, kuniradhi. Watoto wake wanafunzwa na scholarship. Aliweza kutuomba tu tuweze kumjengea kanyumba tu, tusimfanyie mambo mengine, kanyumba tu.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakuomba uweze kusikiliza haya alafu uweze kuchanga chako kidogo. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza na Mwenyezi Mungu ataenda kukuguza kama hujaweza kuchangisha, uweze kurusha yako 50, yako 100, 200, 300, 500, 1000, 2000 na kuendelea mbele mpaka 10,000 kama uko nazo. Tafadhali mtazamaji wangu, tusimame na Mama Monica kwa sababu yeye ndio leo, kesho ni wewe. Na tuko hapa, hii ndio challenge ya kwanza kabisa, na tutakuwa tunaendelea hivi tuweze kuhakikisha kwamba katika community yetu mahala ambapo tuko kote nchini, angalau maisha yanabadilishwa. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuchangamkia hili na kusema kwamba Raila haendi mahali? Mustafa Alphonse akaweza kusema kwamba umeongea ukweli kabisa, Raila is not going anywhere. As for me, kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuchangamkia hotuba yake Bwana Moses Kuria, it's because of the high cost of living. Gharama ya maisha hapa nchini iko juu. Ukielekea kwa supermarket, bidhaa ziko juu, tukianzia sukari, uende chumvi, kiberiti, karatasi, shashi, nikimaanisha tissue imepanda bei. For the first time chumvi inapanda bei chini ya utawala wa Bwana Ruto. Kipindi cha Kibaki vitu kama hivi haviko panda, Uhuru vitu kama hivi haviko panda, lakini chini ya utawala huu mambo kama hayo yameweza kupanda. Angalia mtazamaji wangu, watu wakienda kutafuta passport, passport zimeongezwa kutoka 5,000 ile ndogo, 4,500 ile ndogo mpaka 6,500. Yani in short, kila kitu hapa nchini cost of living imeweza kupanda, and that's why Wakenya wameweza kusema kwamba wacha Raila aende pale after 2 years ya resign, jinsi ambavyo amekuwa akimwambia kwamba mimi niko tayari, mkinihitaji nitarudi. Arudi akuje kuwahudumia, arahisishe gharama ya maisha. Tumeweza kuelewana? Hiyo ndio reason number 1. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya wananchi kuweza kuchangamkia haya maneno yake Bwana Moses Kuria, it's because of high rate of unemployment in Kenya. Kipindi cha kampeni William Ruto na Rigathi Gachagua waliweza kupromise ahadi nyingi nyingi. Waliweza kupeana kwamba wakiingia uongozini wale vijana ambao wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu watakuwa wanapewa kazi. Kuna wale ambao wameweza kufuzu kutoka TVET wataweza kupewa kazi according na ile kazi ambayo waliweza kusomewa ama kusomea. Ukiweza kuangalia sasa hivi hayo hayatendeki. Kijana anamaliza shule Anaambiwa kwamba weka hiyo certificate yako kwa nyumba, njoo nikupee mjengo. Just imagine, imefika mpaka penye wanafunzi ambao wako kwenye shule za upili wameanza kuona kwamba hakuna umuhimu wa masomo katika taifa la Kenya, kwa sababu unasoma mpaka chuo kikuu, unamaliza, unaambiwa weka cheti chini, njoo upewe mjengo. Unanielewa mtazamaji wangu? High rate of unemployment ndio imeweza kufanya Wakenya hawa kuweza kuchangamkia hatua hii na kusema kwamba wacha Raila aende pale arudi akuje kusolve issue ya unemployment. Makampuni mengi yameweza kuachisha wafanyakazi wao kazi kutokana na gharama kubwa ya uzalishaji wa bidhaa ambazo maybe wanazalisha. Kitu cha tatu ambacho kimeweza kufanya Wakenya hawa kuweza kuchangamkia hili, in Kenya Kwanza, William Ruto and Rigathi Gachagua, they are encouraging what we call tribalism, Whereby Gachagua amekuwa akiambia wananchi kwamba hii serikali ni ya shares, ya hisa. Kama hauna shares hauwezi ukapata kazi kwenye hii serikali. Na hilo limeweza kuonekana wazi pale ambapo tunaona kwamba uteuzi mwingi kwenye serikali hii ya Kenya Kwanza ni kabila mbili ndizo zinapata. Kabila ya William Ruto penye anatoka na kabila ya Rigathi Gachagua penye anatoka. Na hilo liliweza kuhakikishwa juzi kipindi ambapo High Court iliweza kunullify list ya wale ambao waliweza kuteuliwa kufanya kazi na KRA, Kenya Revenue Authority, kwa sababu wale ambao waliweza kuchaguliwa ni kutoka kabila mbili na ni wengi, kabila zingine hazikukua. So high rate of tribalism katika serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuchangia Wakenya kuweza kusema kwamba wacha Raila aende pale arudi akuje kusolve mambo na ukabila aweze kuyamaliza kabisa. Kitu kingine ni dictatorship ambayo iko katika serikali ya Kenya Kwanza. Kuna dictatorship ambayo iko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mfano, ukiweza kuona William Ruto ameweza kuturn out to be a dictator. Kwa sababu gani? Angalia policies kama vile za Social Health Insurance Fund, mahakama iliweza kupiga breki. William Ruto akasema kwamba ni lazima. Mahakama ikaweza kupiga breki mchakato wa kutuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti waende kuleta amani. William Ruto ameweza kuenda up to an extent, wameweza kusign contract na Prime Minister wa Haiti Bwana Ariel Henry, ishara kwamba he doesn't respect the court, he is a dictator. Mambo mengine tumeweza kuona William Ruto akilazimisha Wakenya waweze kulipa housing fund, kitu ambacho ni unconstitutional. So Wakenya wameweza kusema kwamba Bwana William Ruto is a dictator, wacha Raila Odinga aelekee pale alafu arudi akuje kuliongoza taifa la Kenya. And finally, kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kumtaja Raila Odinga kwamba aweze kurudi na kuweza kuheckle maneno yake mtu ambaye anaitwa Moses Kuria, waziri wa utumishi wa umma, it's because of punitive Kenya Kwanza policies. Chini ya utawala wa Kenya Kwanza, tangia walipoweza kuingia mamlakani, wameweza kukuja na vijisheria ambavyo vinamkandamiza Mkenya wa kawaida. Ama tangia walipoweza kuingia mamlakani, kuna sheria ambazo wameweza kuleta za kumtetea Mkenya wa kawaida kweli? Hakuna. Wameleta sheria ambazo zinamkandamiza Mkenya, ambazo zinamuumiza Mkenya, ambazo zinamoppress Mkenya. Sheria kama vile kuweza kuongeza PAYE, VAT, kuweza kuongeza housing fund pamoja na mambo mengine. So hizi sheria kali kali ndizo zimeweza kufanya Wakenya kuweza kuheckle na kusema kwamba Moses Kuria ameweza kuzungumza vizuri, wacha Raila Odinga aelekee pale alafu arudi. Sijui wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya maneno yake Bwana Moses Kuria ambayo aliweza kuyazungumza. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Vile vile mtazamaji wangu, ikiwa umeweza kuguzwa na kesi yake Mama Monica, tafadhali changisha yako kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna mnusuru kutoka kwa ile nyumba ambayo inanyesha ndani usiku, mvua ikiwa inanyesha.